Tuna mkazo mkubwa kwenye mambo makuu manne. Eneo letu la huduma za kiroho kuanzia ibada zetu na yale ya elimu ya Kikristo, mtaona tumewekea mkazo mkubwa sana kwamba sasa hivi tunatamani washarika wa Majengo wakutane na Mungu kwa namna ya ibada, kwa namna ya mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu, semina na mikutano. Na kwa ajili hiyo mtaona pia tumeweka makundi yote, mpango wa makundi yote kufikiwa na neno la Mungu kwa ukaribu zaidi. Na katika hilo tumeweka vipaumbele mwaka huu kwa makundi mawili makubwa sana. Kundi la kwanza ni swala la watoto. Bado watoto wengi wa usharika wa Majengo hawajafikiwa na neno la Mungu. Ni kweli wamebatizwa, lakini hawaji Sunday school kwa sababu ya changamoto mbalimbali, lakini mazingira ya kifamilia. Na katika hilo tukaombana kwamba tuweke mkazo kwenye jumuiya za watoto, na bado kuna jumuiya nyingi hawajaanzisha vikundi vya habari njema, na wale walioanzisha bado haviko makini sana. Na wewe uliyefika hapa, tafakari kama jumuiya yako watoto wanakutanishwa na Mungu kwa njia ile. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo tumeliwekea mkazo sana, likifuatiwa pia eneo la vijana kwenye malezi, na lenyewe tumesema tunaliwekea mkazo kiasi kikubwa. Lakini eneo la pili ambalo tumesema tunaliwekea mkazo ni juu ya ubora wa huduma zetu, kwa maana ya ibada zetu. Ibada zetu bado zina changamoto nyingi, mmeona na mnafahamu hilo. Mtaona utaratibu uliowekwa huku kwa ajili ya eneo la ibada zetu. Tunatamani tuwe na ibada zilizo standard, zilizokaa vizuri, zinazoheshimu Lutheri wetu, lakini zinazowakutanisha watu na Mungu. Eneo la tatu ambalo tunahitaji kuliwekea mkazo sana ni umaliziaji wa ujenzi wa makanisa pacha. Ninaona sasa umeona hii picha iliyoko kwenye kitabu chako, si ndio wapendwa, eh? Picha ya madhabahu zetu zitakavyoonekana, lakini picha ya kanisa letu jinsi litakavyokuwepo. Na tayari tuna tarehe ya mwezi wa 7 ambayo ndio tunategemea kumwalika baba yetu askofu aje kuzindua makanisa yetu. Tunahitaji kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo zinahitajika kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili, ambazo ukipiga wastani wa milioni 400 kwa Jumapili zilizobaki ni wastani wa shilingi 200,000 kwa kila msharika aliyeko Majengo, endapo washarika wote karibu 2,000 wataingia kazini, karibu 4,000 wataingia kazini. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi kidogo sana endapo watu watafanya kazi, lakini ni kikubwa sana endapo watu wataendelea kulala. Lakini kwa kweli yatosha sasa, tunahitajika tuzindue na jengo hili liweze kuonekana. Utaona juhudi ambazo zimeendelea kufanyika huko nje, lakini kwa taarifa hii imeweza kuona yale ambayo yamekusudiwa. Lakini eneo lingine ambalo tunahitaji kuweka mkazo mkubwa sana ni eneo la vikundi na idara za usharika. Bado vikundi vyetu na idara zetu ni dhaifu, na vinapokosa kufikia kiwango chake, maana yake kuna huduma inapungua. Kwa mfano eneo la diakonia, umeona mwaka huu diakonia imefanyika kwa udhaifu sana kwa sababu ya idara, halmashauri na kamati zile hazikuwa zimeimarishwa vya kutosha. Tumekamilisha uchaguzi na tunahitaji kuviimarisha vikundi vyote, kamati zote na idara zote, ili kwa kipindi cha mwaka unaokuja mkutano mkuu wa 19 uweze kutoa taarifa njema ya utekelezaji na vikundi vyetu viweze kuwa vimeimarika na vimekuwa bora zaidi. Na tumevichambua vikundi vyote kwenye kitabu hiki, mtaona kikundi kimoja kimoja, na wale watakao kuwa kwenye makundi yale watapata nafasi ya kutushauri na kuweka maazimio kwamba tufanyeje kuimarisha vikundi vyetu, kuimarisha idara zetu na kuimarisha halmashauri zetu.